Lazima tuzungumzie joto kali sana kwa sababu ikiwa tu umtachoma kitu moto haitafanya kilichotokea kule Sodoma na Gomora.
Iliungua haraka sana. Unapochoma kipande cha mti ni kama majivu husambaa hivi. Hii iliungua haraka sana, iliungua papo hapo kabla haijapata muda wa kutanuka.
Naam, kuna neno kwa hili nalo linaitwa ionization ya joto, na inaweza kutumika kwa michakato mingi tofauti, lakini katika hali hii inahitaji joto kali karibu kama mmenyuko wa nyuklia, lakini si ya nyuklia. Ni mmenyuko ambao kwa kweli husababisha ioni na vitu kama hivyo kubadilika. Na ukiangalia mpangilio wa tabaka hapa, huu ni matokeo ya moto wa ghafla wa joto kali sana, ambapo vipengele vyote katika vitu vilivyokuwa vikichomwa vilitenganishwa kwa uzito wa atomiki. Hii ilisababisha vitulie katika tabaka, na hapa unaweza kuona tabaka, na hapo ni jambo la ajabu. Sisi hatulioni mahali pengine popote. Ninaipenda picha hii hasa kwa sababu inaonekana kama kipande cha jengo kilichojaribu kuporomoka kilipokuwa kikiteketezwa. Kiliteketezwa haraka sana hivi kwamba katika mchakato wa kuporomoka kiliganda katika wakati. Picha hii hapa ni ya ajabu kabisa. Hakuna kitu kingeweza kusababisha hili isipokuwa athari ya ionization ya moto wa ghafla unaozidi maelfu ya nyuzi. Kwa muda mfupi, moto ulizunguka na kuganda tena katika wakati. Hii hapa ni dhahiri sana. Ukiona tabaka za juu na chini zimenyoka kiasi na kupangwa, lakini tabaka hili limejikunja likionyesha kuwa moto ulizunguka katika nyenzo hiyo mahususi, na hatuna njia yoyote ya kujua nyenzo hizi ni nini, kwa sababu mmenyuko wa kemikali uliotokea wakati huu ulifanyika, ulibadilisha kila kitu. Ron aliamini. Ukiona tunapoona picha zaidi utaona kuwa majengo yanaonekana kuwa marefu sana, na kisha kuna majivu haya yote yanayoanguka chini. Na ikiwa uko chini ukiangalia juu unafikiri wow, majengo haya yalikuwa juu sana. Lakini Ron aliamini na akapata ushahidi kwamba moto ulichoma kabisa hadi kwenye mwamba. Na picha hii hapa inathibitisha pendekezo hilo. Unaweza kuona tabaka za mji zikiwa na miamba chini yake, na kile ambacho huwezi kuona vizuri, lakini tunachoweza kuona tukiwa huko ni kwamba imefika hadi kwenye mwamba wa msingi.
Wow.
Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya majivu ambayo Ron alinionyesha huko nyuma mwaka wa 1988, na naamini hii ni hii moja iko karibu sana na barabara, na kwa kweli ilivuta umakini wake. Alikuwa amepata hii hata kabla sijakutana naye, na nadhani hiki ndicho kilimfanya aangalie mambo haya kwa ukaribu zaidi, na ataizungumzia.
Majivu ya Sodoma na Gomora. Na kama unavyoona, upepo umezungusha hii na kuirundika. Joto kali sana. Ibrahimu alisema, au mwandishi wa kitabu cha Mwanzo alisema kwamba moshi wa bonde ulipanda juu kama moshi wa tanuru. Na hapa unaweza kuona kwamba mizunguko ya hewa ya moto ilizungusha mabaki ya mji wa Sodoma. Katika mizunguko hii, na unaweza kuona ambapo jiwe lilichomwa na mbao na watu na wanyama, bila kuacha chochote nyuma cha kusimulia hadithi isipokuwa majivu. Na kwa mara nyingine tena, marafiki, tukichagua tunaweza kuishia chini ya miguu ya wenye haki kama majivu, kama tunavyoona mbele yetu hapa leo.
Ni chaguo letu. Mungu ameweka mbele yetu uzima na mauti, na wewe utachagua nini?